Albayan Online TV, elimu, dua na nasaha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu yangu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Albayan Online TV. Katika chaneli yetu kama ilivyo tulivyokuweza kuwasilisha toka mwanzo ya kuwa kuna mambo mengi mazuri na ya kheri ambayo yataweza kukujia kupitia chaneli yako ya Albayan Online TV. Lakini miongoni mwa vipindi ambavyo lazima vitakuwa vikiruka katika chaneli yako hii ni kukuletea historia na mwenendo wa hatua kwa hatua toka siku aliozaliwa kijana Sheikh Sharifu Said John Edward mpaka sasa hivi na harakati zake, wakati ambapo bado unazidi kupokea historia yake ya nyuma toka siku aliozaliwa mpaka sasa hivi. Leo hii tumefanikiwa kufika katika mkoa wa Lindi, Lindi mjini, tukakutana na mzee ambaye ni Darweshi Kazumari. Sheikh Daruweshi Kazumari ni mtu ambaye aliwahi kutembea na Sheikh Sharifu, alimpokea Sheikh Sharifu Said John Edward wakati Sheikh Sharifu akiwa bado kijana mdogo mwenye umri wa miaka 7, akampokea katika mkoa wa Lindi miaka hiyo ya 96 97, na akazunguka naye kwa zaidi ya miezi miwili. Albayan Online TV imefanikiwa kukutana uso kwa uso na Sheikh Daruweshi Kazumari na kufanikiwa kuweza kuzungumza naye na kuelezea kwa kina matukio na namna ambavyo na hadithi ilivyokuwa siku alipompokea Sheikh Sharifu Said John Edward akiwa ameambatana na katibu wake Sheikh Hussein Ismaili na kuzunguka naye kutoka Lindi, Mtwara, Masasi na sehemu nyinginezo. Mimi nisiwe msemaji sana, isipokuwa ninakuletea moja kwa moja clip ya mazungumzo ya ana kwa ana baina ya Albayan Online TV pamoja na Sheikh Daruweshi Kazumari pamoja na mke wake, yani mke wa Sheikh Daruweshi Kazumari.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Darweshi Maulidi Kazumari ni mzaliwa wa Mafuta na miaka karibuni 40, 25.
Una miaka takriban miaka mingapi eti mama?
Yeye amefika hapa mwaka na 56.
Amefika mwaka 56. Sawa sawa. Sasa Daruweshi Kazumari, si tumekuja na msafara wa Sheikh Sharifu Said John Edward na tumesikia kwamba wewe wakati Sheikh Sharifu alipokuja hapa akiwa mdogo sana, wewe ni miongoni mwa watu ambao uliweza kuzunguka naye katika sehemu mbalimbali, ni kweli?
Ndio, ni kweli nilikuwa mpokezi, nikampokea akawa
Ukampokea Sheikh Sharifu Said John wakati akiwa na umri gani?
na miaka kama 6 au 7
Alikuwa na miaka kati ya 6 na 7.
ya
Maana yake akiwa bado mtoto mdogo sana.
mtoto mdogo.
Ndiyo. Kwa hiyo wakati akiwa na umri wa miaka 6 7, maana yake ni kati ya miaka ya 96, 95, 96, 97 eh?
Sasa kuanzia mkoani hapa hapa mjini, alifanyia pale napoitwa stendi.
Hapa hapa Lindi mjini, ambaye alifanyia sehemu gani? Alifanyia stendi. Ndio.
Siku hii ya mwisho ambayo ya kwanza kupatana kumpokea ilikuwa ndio anahama hapa kwenda Ng'apa
Anakwenda Ng'apa.
pamoja na mimi.
Iko wapi hiyo Ng'apa?
Ng'apa iko ukitoka hapa nini Ngongo hapa na mkono kulia.
Ndia Mtwara ya kwa
Ukitoka Ngongo mkono wa kulia.
Hapo tukaingia Ng'apa tukalala pale. Asubuhi tumeondoka kwenda Mnazi Mmoja.
Mnazi Mmoja.
Mnazi Mmoja.
Ndio.
Kutoka Mnazi Mmoja tumekaa siku mbili.
Ndio.
Siku ya tatu tumeingia
Ndio.
hapa nini Mtama.
Mtama.
Mtama tumekaa siku tatu pale.
Ndio.
Kutoka Mtama tunaingia mpaka Nyangao pale siku tatu pale Mtama Nyangao. Tuna katika mihadhara, tunapeleka mihadhara yetu. Kutoka pale kutoka Mtama moja kwa mbili kwenda Masasi.
Masasi.
Masasi ya Masasi pale tukafanya muhadhara siku tatu.
Sawa sawa.
Tukaondoka Masasi kuelekea njia ya Ruangwa.
Njia ya Ruangwa
Tukafika njia na Chingwea.
na Chingwea.
Njia na Chingwea pale tumekaa siku tatu. Kutoka na Chingwea Liwale.
Liwale.
Pale tulikaa siku 6 sababu kuna vitongoji vingi pale.
Sawa sawa.
Kutoka Liwale tukuja tena mpaka hapa Ruangwa na Chingwea.
Ndio.
Tukaingia tena Ruangwa ndani kwa ndani. Kupata Ruangwa kuja tena kuja kupata Masasi.
Tukakaa siku tatu mbili, tukarudi tena kuja kuelekea njia ya Mtwara. Vitongoji ya kata hapa Madangwa, wapi wapi, hapa pote tulikaa siku mbili mbili, tukaondoka kuja Mtwara mjini. Mtwara mjini tulifanya muhadhara pale chini ya uwanja wa Umoja, chini ya wiki mbili tupo pale. Ana tuna Mahurunga wapi, unarudi pale. Wakati wa shehe wangu hapa mjukuu mwenzangu aleka wa Dar es Salaam marehemu Malipa, mpaka ameniambia jana marehemu Malipa.
Sawa sawa.
Naona mhadhiri wake alikuwa Hussein
Sheikh Hussein Ismaili.
ya
Naam.
ana sasa hapo tupotoka hapo kutoka Mtwara tunaingia Kitama na Nyamba. Na Nyamba tumekaa pale siku tatu. Kutoka na Nyamba tumeingia Kitama siku tatu. Kutoka Kitama tumeingia Mahuta siku tatu. Kutoka Mahuta tumeingia Newala. Pale tumemaliza hoja, yani mimi nilikaa miezi miwili na nusu mimi na msafara kama huu.
Subhanallah.
Sikurudi nyuma miezi mbili mke wangu.
Na nusu. Huyu hapa ni mke wako.
Niliwaambia kwamba msafara huu sifuati hela, tuana sifa za kijana kama huu.
Ndio. Ndio.
Wakawa tunabishana, lakini bishana yetu haichukua katika ugomvi. Mimi nakataa kwa biashara ambayo wakinipa tasubihi, mimi nakataa kuuza. Shahidi Mwenyezi Mungu hapa ninaposema. Mimi naambia hapana, narudisha. Wananipa picha la rafiki yangu Saidi John. Naambia hapana, mimi upate senti, naambia hakuna, mimi narudisha. Mpaka tunarudi tukanewala siku ya mwisho ambapo tunaingia njia ya Tunduru. Mimi nilijuzi tu Tunduru, Songea, Njombe, Makambako, Mbeya, kurudi kuingia Iringa kuja Dar es Salaam. Juzi juzi hapa nimewapata Lindi hapa hapa. Sasa hapa mwisho wangu hapa, siendi kokote.
Lakini Tunduru hakufika Sheikh.
Mimi sikufika.
Hata yeye hakufika. Hata yeye hakufika Tunduru.
Yeye wao wakaongoza njia ya Tunduru. Ingawa
Lakini inaonekana hawakufika Tunduru.
Ndio anasema hakufika.
hawakuwahi kufika. Basi pale mimi nimetoka pale asubuhi naingia njia ya Kitangazi kuja Lindi mjini.
Darweshi, Sheikh Daruweshi Kazumari. Naamini kabisa wakati ulitembea na huyu kijana alipokuwa mdogo kuna vitu ambavyo ulivishuhudia kwa macho yako mwenyewe. Kuna karama za dua namna alizokuwa akifanya. Wewe unazungumziaje namna alivyokuwa akisimama na akizungumza, akisoma Qur'ani, yale maajabu unayapokeaje kwa ukubwa wa Mwenyezi Mungu yale?
Sawa sawa. Alikuwa kila akiomba dua
Albayan Online TV, elimu, dua na nasaha.
wanakubalika. Kila akiombea dua wanakubalika.
Maadamu tu Mungu aliwapangia kupona.
Sasa asiyekubalika Mwenyezi Mungu wakati wake, kama alivyosema jana, wakati umefikia, hata kama tukubalika tu bila chukulia kufuata sheria, usafiri umeshakuwa tayari. Maana yake sahihi.
Mashi.
Kwa hiyo mimi nakubaliana, sababu yeye asemi kitu ikawa akusema kwa ujanja wake, ili kama amri Mungu amempangia. Akisema akiambia hapa muhadhara huu sisemi chochote, hata kama mtu amejaa, basi asemi chochote. Kesho iliwahi kutokea tupo Mtwara mjini, na akasema hapa sisemi chochote mpaka kesho katika uwanja, mpaka kesho uwanja katika hadhara nitaeleza lolote, lakini katika mkutano wa leo siku ya kwanza sisemi chochote mpaka kesho.
Iliwahi kutokea wapi hiyo? Ehe.
Basi tunamwagikana kesho katika hadhara ya mchana ndio kazi inaanza.
Na alikuwa akisema sisemi, hasemi kweli.
Asemi akisema sisemi, asemi, na ndivyo alivyokuwa kawaida yake. Na akisema dua hapa siombe, basi kweli hawezi kuomba. Kesho asubuhi, kama tulivyosema jana, kesho asubuhi sehemu kadhaa, basi pale wanakusanyika, wanataka dua, naombea dua na mwagikana. Hivyo ndivyo ilivyokuwa inafanyika.
Pia sikuishia tu kutaka kufahamu historia ya Sheikh Sharifu Baba, bali nilitamani pia kufahamu historia kwa ufupi tu ya mwenyewe Daruweshi Kazumari, lakini pia mke wake kama hivi alikuwa akielezea.
Hiyo sasa na 94 mpaka na 95 na 96 akaweka mkutano. Mimi nimetumwa na watu wangu au Mwenyezi Mungu tujenge msikiti ule Mtanda. Ulikuwa kisikiti cha kama kisubaka tu. Kweli kakubaliana, huo msikiti umejengwa wiki
Wiki 7, Jumapili 7
3.
Jumapili 7.
Umekwisha msikiti, umeezekwa msikiti. Kwanza alianza kujenga zawia, umeezekwa msikiti, madrasa mpaka leo yapo.
madrasa akamaliza
Na huo msikiti sasa hivi uko kwenye Ijumaa unaswaliwa. Hivi ingalikuwa tumejenga nyumba ya binafsi, ningalikuwa ninajidai, lakini nimejenga nyumba ya Mungu.
kama watu wengine.
Ehe, bibi endelea.
Tukajenga nyumba ya Mungu, kafunguliwa chuo, ndio tulipo mpaka leo, mpaka kumkuta Nkosi nani baraka hiyo kufika Sheikh Sharifu, Mungu akumwamuru. Lakini alipofika Saidi John aliniambia, mke wangu, kuna kijana amefika mjini, yuko kwenye muwazala. Yule nani Sheikh Sharifu sikupewa, lakini nimepewa. Kwa hiyo mimi niko safarini, nimepata njozi hizi. Ndio kwenda kwa bwana Saidi John, kweli amempokea, akawa amezunguka naye. Mimi nimekaa miezi miwili, yani wao wanatembea mpaka watu wananiambia, we mama, kwani hauna kwenu?
Siku sita kumuuliza Darweshi Kazumari, je, ukikutana na Sheikh Sharifu sasa hivi kwa dakika japo 5-6 unatamani umwambie kitu gani ya kufanyia?
Mimi kwa moyo wangu jinsi ninavyojua Mwenyezi Mungu kazi aliyenipa kupenda, kwa utaka kupendana mkubwa na mdogo, ninachotaka kumwambia kwamba aniombee dua hizo ambazo kutokana na maradhi ndio nayo. Kama kuna watu waletoa chuki na watu wapo waletoa chuki, mpaka nipasulia tumbo kwamba hapo mpaka chini, sababu tumbo livimba, wakatoa maji yale ni uchafu wote wakasafisha, wakaunganisha. Naona sasa niombea dua kama hai nao kama nilivyosema jana, basi niende kwa kama inavyotakiwa alipokufa mtume wangu Muhammad, nisifi kama mimi nyonge au kiburi. Hiyo ndio dua nataka nimwambie.
Naam, ndugu yangu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Albayan Online TV, basi hiyo ni kwa ufupi tu, lakini kwa sababu bado tupo na tutaendelea kuletea mengi zaidi, nikukumbushe tu ya kwamba kupitia Albayan Online TV hapo utapata vitu vingi mbalimbali, lakini katika vitu ambavyo napaswa nikukumbushe, huyu Sheikh Sharifu Said John Edward tayari ana kituo cha kushughulikia wenye shida na matatizo sugu walioathirika na maradhi mbalimbali ya kishaitani, uchawi na majini, nuksi, mikosi, mabalaa mbalimbali pamoja na kazi. Kituo hiki kinapatikana Dar es Salaam, Magomeni Kondoa, mtaa wa Zinga, nyumba nambari 14, ambapo hapo kila Jumapili na Alhamisi Sheikh Sharifu Said John Edward anaongoza dua kubwa pale kituoni kwa ajili ya wenye shida na matatizo mbalimbali. Basi kuna nambari za simu zinapita chini ya skrini yako hapo, hizo nambari za simu unaweza kupiga kufahamu zaidi ya haya ambayo tunakwambia inshallah. Lakini pia kitu kingine ndugu yangu, ili yote na mazuri na ya kheri yaweze kukufikia, hakikisha mkono wako mwa kulia hapo chini katika skrini yako kuna maneno yameandikwa subscribe, yabonyeze. Ukibonyeza pale subscribe, basi utakuwa wewe kila video itakayotupwa na habari kutoka kwa Sheikh Sharifu zitakujia. Lakini pia baada ya kubonyeza neno subscribe litakuja alama nyeusi ya kengele, ibonyeze na ile alama nyeusi ya kengele, utakuwa umeruhusu notification zote, yote yatakayojiri Albayan Online TV yaweze kukufikia. Jina langu naitwa Hudhud, Doctor of Divinity kutoka Albayan Online TV, kutoka Albayan Islamic Dua Center. Shukran, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Albayan Online TV, elimu, dua na nasaha.